Chedede. Mbosso. Shwari.
Shwari.
Hongera kwa show kali.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza unakuja kufanya show kwenye tamasha la mpira. Ulikuwa na hamu kubwa kiasi gani?
Mimi ni kazi ko issue ya hamu ni kitu kingine hicho. Hii mimi ni kazi, ko nikiitwa naitika, nachukua hela nafanya kazi yangu.
EP imetoka. Viola ndo ngoma ya kwanza watu kuielewa. Hususan kama Young Africans walikuwa wameelewa na wakatumia kwa tania Simba. Ulizungumza ni Simba, lakini pia unaona furaha kuona Young Africans wanaisupport ngoma yako. Ilipokuja ofa kuja kuperform siku ya leo ya kilele cha burudani, ulijisikiaje?
Kwanza nikuweke sawa. Wimbo wa kwanza kupendwa ulikuwa Power. Si ndio? Nashukuru bwana, kumbe upo na mimi. Wimbo wa kwanza kupendwa ulikuwa Power. Aviola ni wimbo ambao nafikiri wananchi wameambukizwa na Ally Kamwe. Umeelewa sijui? Kwa ni wimbo mzuri naweza nikasema, lakini wananchi wameupenda kupitia Ally Kamwe. So nimemshukuru na umeona nimemshukuru hadi kwenye stage kwamba nime appreciate support yake, amenisupport kwa kiasi kikubwa. Kuwa hapa pia yeye amechangia kwamba Mbosso njoo perform kwenye shughuli yetu. Yeye anajua kama mimi ni Simba na wananchi wanajua mimi ni Simba. Na Simba wanajua mimi ni Simba, lakini si unajua saizi muda wa kazi yangu. Kwa hiyo nimekuja nimeimba, nimeenda zangu, yeah.
Hongera Mbosso kwa show ambayo tumeona pia umefanya vizuri. Pengine tuzungumzie kidogo kuhusiana na mapokezi ya album yako. Tumeona imekuwa ni gumzo. Pengine kwa upande wako tangu umetoka WCB ni kazi ya kwanza pengine unajitegemea. Mapokezi ya hiyo album iko vipi na wewe unajisikiaje?
Namshukuru Mungu, mapokezi makubwa sana sana. Umeshuhudia hapo, nimepiga Viola, nimepiga Merija, nimepiga Power, umeona mapokezi. Na hizo ni nyimbo mpya, zina kama 2 weeks tangu zitoke. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri, makubwa. Na nashukuru pia Yanga, nimeona, unajua hatuamini kama kwa sababu upo Simba huwezi kuwa na mashabiki Yanga. Lakini leo amenionyesha kwamba wewe upo Simba lakini si Yanga, tuna mapenzi na wewe na tutasupport muziki wako. So
Licha kuwa kuisupport Simba mara nyingi, lakini Simba hawajawahi kupata siku moja uperform kwenye tamasha lao. Kwa namna moja ilikuwa hawafiki dau, ama Simba walikuwa wanakuona bana Mbosso labda muda bado.
hapana, nafikiri ni nyakati ambayo Mwenyezi Mungu bado hajatuandikia mimi na familia yangu ya Simba. Ikifikia nyakati mtaniona kwenye Simba Day, lakini bado hatujafikia ile kukaa bwana, inabidi tufanye.
Umekataa pale Harris asikutambulishe rasmi, ni kwa sababu ya nini?
Kwa sababu mimi sio Yanga, mimi Simba. Kwa hiyo nimekuja nimeperform, nimemaliza kazi yangu leo ni hater.
Lakini Harris alitamani
Ya matamanio yake, lakini mimi ni shabiki wa Simba. Sio kupepesa macho, kila mtu anajua mimi ni Simba shekhe.
kwa mapokezi hawa utegemee trust bonus kwa Young Africans ya ubingwa.
Wimbo hayo ni mambo ya kibiashara zaidi. Sijajua nitakana viongozi au labda Yanga wakinitafuta wakiniambia hivyo, tunaweza tukachukua ofa kwa sababu hii ni biashara yangu mimi, yeah. Hata Simba wakitaka niandike wimbo naandika, nikitakiwa ni perform nitaenda kuperform kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo kazi yangu inonipa riziki.
Mbosso, umesema kwamba Yanga wamesupport mziki wako licha kujua wewe ni Simba.
Yeah.
Unaamini una deni kwa wana Yanga baada ya hiko cha kufanyia?
Nafikiri deni lao nimelilipa muda huu, ndio maana nimekuwa hapa. Nimekuwa nikishuhudia clip zao za upendo za nini. Ingekuwa mtu mwingine angegoma leo kuja kuimba hapa kwa sababu yeye ni Simba. Kwa nini nimekubali kuja kuimba? Kwa sababu nimeona thamani ya upendo wao, namna gani wamesupport muziki wangu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha shukrani, mbali na kuwa ni biashara, lakini mimi kwangu ni sehemu ya kutoa shukrani kwa wananchi kwamba yo, nimeona support yenu na washukuru, endeleeni kusupport muziki wangu.
Mbosso wewe cha boli. MVP wako katika msimu huu ni nani kwenye ligi kuu?
Kwa takwimu AOUA. Kwa takwimu AOUA. Kwa kelele kelele atapewa Pacome.
Kelele kwa maana gani?
Hivyo umenielewa, kwa takwimu AOUA. Kama tukiamua tulete mbanga mbanga tutampa mwanetu Pacome.
Kwa hiyo unaungana na Ahmed Ally kwamba tuzo zote msimu huu zinaenda Simba.
Of course, of course. Zote mchezaji bora, mshindaji bora, kipa bora pia.
Mbosso, naomba niulize hili swali la mwisho nitoke kwenye mpira. Na natamani kujua uhusiano wako na Queen Darleen uko vipi? Mara nyingi video zako huwa na Queen Darleen zinazua hisia za watu wengi sana. Uhusiano wako na ukaribu wako na Queen Darleen mpaka sisi wenyewe tukiona clip tunalia. Nini kiko behind?
Hakuna kilichokuwa behind, vyote viko mbele.
Hicho kilicho mbele, kwa nini pia mkikutana huwa unalia?
Si kwa sababu kiko mbele ndio watu tukikutana tunalia.
Kwa nini?
Darlene ni dada yangu, ngoja nimjibu bwana, nilikuwa namtania. Darlene ni dada yangu, ananipenda, nampenda, anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mimi. Kwa hiyo ni sister yangu na naheshimu upendo wake. Hayo mengine ni kwa sababu sisi ni ndugu na tumeweka upendo.
Ni namna gani inakuumiza kukosa ubingwa ndani ya misimu minne? Na wewe una support yafanyike mabadiliko yote kwa maana
Of course, of course. Kama kuna sehemu tunatakiwa tuweke mabadiliko na support kwa na mabadiliko. Sababu hii furaha aliyokuwa nao wananchi mimi mwenyewe naitamani. Sijui unanielewa. Usione nakuja hapo na perform na maumivu kwenye moyo. Na perform tu kwa sababu naangalia vitu viwili. Naangalia riski, naangalia watoto wangu wanatakiwa waende shule, naangalia, unaelewa sijui. Lakini ukija kwenye mapenzi naumia hapo, usione naimba tu.
Na hujaishiwa power.
Neno moja.
Pole pole.
Nashukuru.
Basi neno moja kwa Yami ambaye ametangaza kutaka kujiua.
Ya mimi nitatafuta namna ya kuongea naye, siwezi kumwambia hapa. Yeah. Nitatafuta namna ya kuongea naye, ni rafiki yangu. Sio tutazungumza, siwezi kumwambia hapa.
Nadhani njia gani anazopita ngumu zinapelekea hadi kupost maneno kama
Siwezi kuzani kwa sababu hiyo naingilia nafsi ya mtu. Nitatafuta namna nitazungumza naye. Asante.
pale. Karibu kwenye video yangu na Dickson Job, Captain. Captain, kwema? Hongereni kwa mafanikio yote, makombe matano mfululizo. Unajisikiaje na unazungumziaje?
Kikubwa ni furaha kwetu na ni jambo kubwa la kihistoria. Tunashukuru na tunaendelea kushukuru, lakini tunachoamini bila support ya mashabiki zetu na viongozi, leo hii tusingekuwa tunashangilia wote kwa pamoja ubingwa huu. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa, na sisi kama wachezaji tuko proud na jambo hilo kwa sababu tunaingia katika vitabu vya historia vya klabu hii.
Wakati mpo kwenye paredi unaona wananchi mmeanza nao airport asubuhi mpaka hapa, imekufundisha kitu gani kuhakikisha kwamba unaendelea kuipambania nembo ya Young Africans?
Yaani kwamba kikubwa mashabiki wanaipenda timu yao na wamekuwa watu wa kutusupport. Unajua kutoka umbali wa kutoka airport mpaka kufika Jangwani sio poa, lakini watu waliacha kazi zao wakawa pamoja na sisi na hatimaye tunakuja kuhitimisha hapa. Kwa hiyo hii ni kubwa sana kwetu, tunashukuru na tunawaahidi kutokuangusha hata katika wakati mwingine tena.
Yupi kipa wako bora wa msimu?
Sasa atakuwa yupi tena zaidi ya Diarra ndugu yangu?
MVP.
Mimi mwenyewe.
Kuelekea kwenye Wape Tabasamu lako, tumeshamaliza msimu, maana yake makombe yote tayari. Tumeona promotion zimeanza, mabana ya Wape Tabasamu.
Ya Wape Tabasamu tutaifanya tarehe 6, na sisi kama vijana wadogo ambao tuliwaza na tukabuni kitu kama hicho, tunaomba support ya wadau, makampuni, lakini na serikali waweze kutusupport vijana wao ili kuweza kulifanikisha hili, kwa sababu sio la kwetu pekee yetu, hata la kwao, kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo sisi tunaomba support, watusupport vijana wao ili tuweze kuhitimisha hili jambo.
Surprise nyingi msimu huu watu wategemee.
Ya mambo mengi yanakuja mengi sana kwenye msimu huu, kuna wachezaji wengi wazuri wanakuja, kwa hiyo ni kusapotiana tu.
Tunafanya mkoa gani safari hii? Au pale pale nyumbani?
Sisi tunafanya pale pale nyumbani. Ya, tunafanya pale pale nyumbani kutokana na ratiba na mambo mengine, kwa tumeona tufanye tena pale pale nyumbani.
Shukrani.
Hapo hapo.